Kwa sababu hata kama mkiwa sio wanasheria, ndani yenu kuna wanasheria wawili, maana yake ni kwamba mtaamua kupitia sheria. Sijui unanielewa? Kama kuna mawili pia, inawezekana hawa wanasheria hawaijui sheria, kwa sababu kama mwanasheria yule wa Yanga naye pia anaandaa mwenyewe mikataba lakini haijui sheria, wao wa TFF inawezekana nao pia hawajui. Mi naona kwanza TFF lile jambo hawalitaki. Hawalitaki kwa sababu wao hata ukiona namna ambavyo wanaliamua hili jambo, wanalitupia kwa Yanga Afrika waende wakaliamue. Sawa sawa. Na Yanga Afrika of course wao wanasema kama mtu anataka, kama mchezaji anataka kuondoka basi aje klabuni. Mimi siamini kama FEISAL alitoka tu Yanga hakwenda klabuni. Sawa sawa. Udhaifu wa kwanza. Udhaifu wa pili upo kwa mwanasheria wa Yanga Afrika. Ukisoma vizuri mkataba wa Yanga Afrika, kwa sababu yeye mwenyewe baada ya sakata la FEISAL kutokea tu aliuposti ule mkataba kwenye page yake, ile article ambayo inamruhusu mchezaji kuvunja mkataba wake, vipengele ambavyo ameviweka, kwanza kabisa ni kulipa pesa ya mshahara ya miezi mitatu, lakini pili FEISAL Salum wamesema kwamba ulipe pesa ya signing fee, vitu ambavyo FEISAL Salum amevifanya. Changamoto ipo wapi? Sawa sawa. Mwanasheria wa Yanga anasema kwamba kipengele cha issue ya just cause kwamba kuwe na sababu. Kwa hiyo FEISAL aliamka tu asubuhi hana sababu akaamua kuvunja mkataba wake. Maana yake FEISAL mpaka anavunja mkataba ana sababu. Na sababu ukisikiliza wanasheria wanasema sababu itakuwa ni yoyote ambayo mchezaji inamfanya kutokuwa na amani klabuni, yoyote. Kwa sababu Yanga Afrika wao wanao uwezo wa kuvunja mkataba wa FEISAL na washavunja mikataba ya wachezaji wengi tu. Tanzania tunaongoza kwa kuvunja mikataba ya wachezaji. Sawa sawa. Simba, Yanga tunavunja mikataba ya wachezaji. Sawa sawa, na wanaondoka. Wachezaji wa Kigoma inakuwaje? Ingekuwa Yanga amevunja mkataba wa FEISAL. Sawa sawa. Tena kuna watu wengine wanavunjiwa wao wenyewe hawataki, lakini tena na hela zao hawalipwi, na ndio maana unakuta kuna kesi nyingi sana kafu zipo, timu za Tanzania zinadaiwa pesa na watu ambao wamevunjiwa mkataba. Maana yake wale hawajawavunjia kihalali, hawajawapa pesa yao. Sijui unaelewa uzuri. Kwa hiyo sawa, tufanye FEISAL amekosea, sawa. Hukumu ya mtu aliyekosea anatakiwa adhibiwe. Bwana wewe, faini milioni kadhaa, unafungiwa miezi kadhaa au unafungiwa miaka kadhaa. FEISAL ahukumiwa, analazimishwa kurudi kufanya kazi Yanga. Haiwezi ikawa hukumu sahihi. FEISAL si amekosea? Sawa sawa, anatakiwa ahukumiwe kwa sababu issue ya FEISAL Salum na issue ya Simon Msuva hazipishani sana.
Kitendo ambacho TFF wameamua kwamba yule arudi klabuni na FEISAL hataki kwenda, still anang'ang'ania msimamo wake kusema kwamba haitaki Yanga. Lakini hakuna chochote kinachofanyika. Unahisi nini kinaendelea hapa au kwa nini yote yanatokea haya?
Kwa sababu ya kuwa na maslahi na vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga, kwa sababu FEISAL ana haki ya kuondoka na hakuna kazi ambayo haina tamati. Hata kama upo ndani ya mkataba, hakuna kitu ambacho kinakulazimisha wewe kubaki kutumikia mkataba. Simon Msuva, nakupa mfano wa kesi ya FEISAL na Simon Msuva ambayo mara kwanza nimekwambia hawa watu issue yao ni sawa sawa tu. Simon Msuva naye ni hivyo hivyo kama ilivyokuwa kwa FEISAL, kwa sababu mwanasheria ambaye amemsimamia Simon Msuva ndiyo mwanasheria ambaye anamsimamia FEISAL Salum, anaitwa Jasmini Razaki. Sawa sawa. Yeye ndiyo aliyesema kwamba kesi ya Msuva aliyesimamia na kesi ya FEISAL zipo sawa, zinafanana. Msuva alichokuwa akifanyiwa kule Wydad ndicho ambacho FEISAL anafanyiwa akiwa Yanga Afrika. Ndio maana Msuva yeye, kwa sababu Msuva yeye akuniniu, yeye ndo alopeleka ile shauri. Sawa sawa, la kutaka kuondoka pale kwenye klabu, wale wakataka kumletea sijui nini, sijui nini na nini. Mwisho wa siku ameenda kasi, Msuva amefanya nini? Msuva ameshinda. Sasa basi jambo hili kwanza, kwa sababu na ndio maana umeona wale swala la Msuva lilienda moja kwa moja kasi, halikuanzia Morocco. Ni kwa sababu Msuva ni mchezaji wa kigeni. Sijui unaelewa? Akiwa mchezaji mzawa, kwanza inaanzia pale pale katika ngazi husika ya taifa, ndio shauri linasikilizwa pale. Sijui unanielewa kaka? Baada ya pale kushindikana ndio mnaweza mkapanda kwenye ngazi nyingine, lakini shauri linapaswa kuanzia kwenye kamati ya maadili, kwa maana hii kamati ya hadhi za wachezaji. Kwa hiyo mimi naona tu Yanga labda wanataka kumkomoa FEISAL kwa sababu yeye ameamua kuondoka.
Lakini FEISAL mwenyewe anakomaa na kusema kwamba yeye yupo kwa ajili ya maslahi ya wachezaji wazawa na atahakikisha wachezaji wazawa wanapata maslahi yao siku ya wachezaji wazawa yaja. Kwa hiyo FEISAL anapambana kwa ajili ya wazawa, na mimi nimependa kwanza, inazidi kuleta thamani kubwa kwa wachezaji wazawa, na ndio maana hata YANGA wamempa heshima Dickson Job mkataba wake mpya, mashallah. Wangemletea Masiala na YANGA ita FEI Toto. Kwa hiyo kwa FEI Toto wamebuma, wamekosea, na wamwache mtoto kama anataka kuondoka wamwache aondoke, kwa sababu mwisho wa siku unapomng'ang'ania sioni kama ndio itakusaidia. Kwa mwisho wa siku kesi itaenda, mkataba wa Fei utaisha, Fei atabakia huru.
Kupitia kwenye ukurasa wa Jemedari Saidi ameposti, amesema kwamba kamati ya nidhamu ambayo inasimamia kesi ya Fei kulikuwa na wajumbe 7. Kwenye wajumbe 7 wawili tu ndio wanasheria, hawa wengine sio wanasheria. Kanuni inaruhusu kuwa hivyo. Wewe binafsi unaonaje, huenda kawa ndo sababu ya kushindwa kuiamua hii kesi mara moja?
No, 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 hiyo sio sababu. Mimi siwezi kusema hiyo ni sababu. Lile swala halijaamuliwa, lile swala ni maagizo. Lile swala halijaamuliwa na kamati. Lile swala hata kama kungekuwa na wanasheria 7 wote, bado lile swala lisingekuwa na majibu. Sijui unaelewa? Kwa sababu hata kama mkiwa sio wanasheria, ndani yenu kuna wanasheria wawili. Maana yake ni kwamba mtaamua kupitia sheria. Sijui unanielewa? Kama kuna mawili. Pia inawezekana hawa wanasheria hawaijui sheria. Kwa sababu kama mwanasheria yule wa YANGA naye pia anaandaa mwenyewe mikataba lakini haijui sheria, wao wa TFF inawezekana nao pia hawajui. Kwa hiyo swala la kuwa na idadi ndogo ya wanasheria sio sababu ya msingi. Lile swala ni maagizo. Lile swala lipo kwa ajili ya interest ya YANGA. Na ndio maana lile swala hata huko kwenye kesi watu hawapewi nafasi ya kusikilizwa. Kama ulifuatilia vizuri, watu wamepewa nafasi ya dakika 10 tu.
Lakini kuna walishagewa nafasi ya kuandika maelezo dakika 10 kujazia kile ulichokiandika.
Nimemsikiliza yule mwanasheria anasema makaratasi zaidi ya 7 huwezi kuyaelezea kwa dakika 10. Kuyasoma tu kwa dakika 10 unatakiwa ndio unasoma labda kwa dakika 10. Kuyaelezea haiwezekani. Halafu hakuna kesi ya kisheria inayoisha kwa dakika 10 au inayoelezewa kwa dakika 10. Uongo huo. Sisi tushashuhudia kesi nyingi sana. Hauwezi kuamua kesi kwa dakika 10. Kwa hiyo ndani ya ile kesi kuna maagizo. Kwa sababu mimi sioni sababu ya msingi mchezaji ana makosa hahukumiwe. Mchezaji hahukumiwi kwa sababu mchezaji amevunja sheria. Kama ana makosa maana yake amevunja sheria. YANGA si wanamlipa? Sawa sawa. Na YANGA wale wangekuwa wao YANGA wangekuwa wanajua kabisa FEISAL amekosea, wao wangeenda kumshtaki FEISAL. Kwa nini YANGA waende kumshtaki FEISAL? FEISAL hajakosea, ila wanalindana.
Kwa nini wasiende kasi?
Wanaenda. Wale wataenda.
Unaamini watapata haki yao?
Watapata haki yao. Yes, YANGA wale wakienda mawakili wa FEISAL watapata haki yao, kwa sababu jambo mbona lipo wazi tu, yani wala halisumbui. Mchezaji anatakiwa ahukumiwe kama amekosea. Kama mkataba wenu ndo feki, mmeweka vipengele ambavyo sio rafiki, basi mchezaji anatakiwa apewe nafasi ya kufanya kile ambacho amekifanya. Ametoa milioni 112 kwa ajili ya kulipa mshahara wenu pamoja na pesa ya signing fee. Why not? Kwa nini asiondoke? Takiwa aondoke.
Sawa, ushauri labda kwa FEISAL au wenye mamlaka au yeyote ambaye anahusika na hili jambo.
Kwanza ushauri wangu mimi labda kwa TFF, bodi ya ligi, Tan Football na wote wanaohusika na hili swala, ushauri wangu kwao, wao ndo hawataki kulimaliza hili jambo. Yaani wao ndo walikuwa kulimaliza hili jambo. Kwa sababu mimi naamini kama wao wangetoa maamuzi sahihi, jambo limeshaisha na FEISAL ana haki ya kwenda popote. Kwa sababu mimi nitamshauri nini FEISAL? FEISAL tayari yeye anatafuta haki yake. Kwenye kutafuta haki ni kufuata tu taratibu. Utaratibu amefuata, afanye nini? Hakuna kitu kingine. Na ndio maana YANGA wana huruka ya kung'ang'ania sana wachezaji muda mrefu. Hiyo ni huruka yao.
Naam, bwana, ilikuwa ni mahojiano ya kimichezo. Kama kuna baya ambalo limeongelewa hapo wewe limekukera, mimi ni muombe radhi, ni mtazamo wake, ila tuambie kwenye comment kipi ambacho hakipo sahihi, ila kama kuna zuri nalo tuambie kitu gani ambacho amekizungumza wewe kimekukosha. Ila kubwa zaidi usisahau kuacha comment yako kwa hiki ambacho amekizungumza. Ni maongezi sahihi kabisa ya kimichezo, kila mtu ameongea mtazamo wake. Ila kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama YouTube, Video kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe.